Zunguo uzuri hili guarantee mtu alifanye, lakini usijaribu, amini. Usijaribu, amini. Wale wenye matatizo ya kijinijini, ya kishetani shetani, ya kinuksi nuksi, ya kibalaa balaa, kuna sura katika Qur'ani zaitwa sura za wau, yaani mwanzo wake huanzwa kwa nini? Kwa wau. Ni sura 17. Ya kwanza ni waswafati safa, ya pili wadhariyati dharwa. Unaona imeanza na wau. Ya pili ni nini? Wadhariyati dharwa. Usiniambie niandikia, andika mwenyewe, sitoweza kazi ya kuandikia watu. Ya tatu ni waturi wa kitabin. Ya nne wanajmi idha hawa. Ya tano walmursalati urfa. Ya sita wanaziati nazaa au gharqa. Nimesema gharqa, ungekubakia hapo hapo. Wanaziati gharqa. Ya ngapi hiyo? Ya sita. Ya saba wailul lilmutaffifina. Ona wau zote hizo, wailul lilmutaffifina. Ya ngapi hiyo? Saba. Ya nane wasamai dhatil buruj. Ya tisia wasamai watariq. Ya kumi walfajri wa layalin ashri. Ya 11 walleili washamsi wa duhaha. Washamsi 11 hiyo. 12 walleili idha yaghsha. 12 wadhuha. 13 watini. Sawa? Ha? Watini. Hela ngoja wewe ruka huko watini. Haya, tukimaliza watini wal adiyati, ngapi hiyo? 14. Wal adiyati. Tukimaliza wal adiyati wal asri. Tukimaliza wal asri wailul likulli. Kule nyuma tume 16, kule nyuma tumeruka wailul lilmutaffifina. Wailul lilmutaffifina, huku wailul likulli humazatin lumaza. Ona zote ni wao. 10 na ngapi hizo tumezitaja? Tulisahau wailul lilmutaffifina kule. Sawa? 17. Hela zisome siku 41. Ni muda wa saa na robo. Nimekupa mimi saa na robo. Mimi husoma sana dakika 5. Lakini ukikokota kokota, ikiwa gari yako, ikiwa we ni trela limepakia na mzigo, basi kama saa 2. Lakini ikiwa gari yako katafunua, muda wa saa. Soma muda wa siku 41 continuously. Ukianza tarehe 1 mpaka tarehe 11 ikiwa mwezi wa 30. Haya, haufiki, inshallah haufiki huko. Kama nkazi utaona imefunguka, kama madeni yamelipika, kama ni matatizo, kama huyaoa, kama huyapata kijana, maana yake nzuri tena kwa kuondosha ondosha nuksi. Sura za wau. Shikilia hiyo, nimekupa wewe, ifanyie zunguo mwenyewe, usizengee shekhe. Manake ukisoma mwenyewe utasoma na nini? Khushui. Ukishindwa uwe makosa wewe hukujua namna kutumia dawa.